لا شريك له في الخلق والأمر. ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى الأسود والأحمر المنعوت بشرع الصدر ورفع الذكر، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين هم خلاصة العرب العرباء وخير الخلائق بعد الأنبياء. أما بعد، فيا أيها الناس وحدوا الله فإن التوحيد رأس الطاعات، واتقوا الله فإن التقوى ملاك الحسنات، وإياكم وعليكم بالسنة فإن السنة تهدي إلى الطاعة، ومن أطاع الله ورسوله فقد رشد واهتدى. وإياكم والبدع فإن البدعة تهدي إلى المعصية، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى. وعليكم بالصدق فإن الصدق ينجي والكذب يهلك. وعليكم بالإحسان فإن الله يحب المحسنين. ولا تقنطوا من رحمة الله فإنه أرحم الراحمين. ولا تحبوا الدنيا فتكونوا من الخاسرين. ألا وإن نفسا لن تموت حتى تستكمل رزقها، فاتقوا الله وأجملوا في الطلب وتوكلوا عليه فإن الله يحب المتوكلين. وادعوه ربكم فإنه مجيب الداعين، واستغفروه يمددكم بأموال وبنين. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخلين. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاكرين من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين.
Ndugu zangu, nichukue fursa hii ya kipekee kumshukuru Maulana Jalla Jalal ambaye ametupa neema hii, ni'matud din, ni'matul iman, neema ya kukaa tukazungumziana mazungumzo ya imani, tukakaa katika mudhakara wa iman, khasatan nowadays, siku zetu hizi ambazo ni siku za mughafala. Ukipata hisia hiyo, mshukuru Mwenyezi Mungu, japo huna magari, huna maduka, lakini kama umeafikiwa ukaingia msikitini na ukatoa nasiha au ukasikiliza nasiha, basi ni katika mutanaimin, katika neema ambazo itakiwa tumwombe Allah atupe, basi ndio hizo. Nasi tumshukuru Allah, tusemeni alhamdulillahi bini'matihi tatimmu salihat. Ama aya nilizozieleza hapa ni aya zikiashiria subra. As-sabru dhiyaun, subira ni mwangaza. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, na haikuwa maudhui yangu, lakini wakati nakuja njiani, basi mmoja akasema hebu tuzungumzie subira, japokuwa simuoni mwenyewe aloomba mada, kaomba mada na yeye mwenyewe kakosa subira kaondoka. Subira hakuna. Basi tutaizungumza mada hii ya subira. Ilikuwa mada hii Imam Nawawi Muhammad Zakaria amealaf kitabu al-Adhkar 40 an-Nawawi, lakini pia na kitabu Riyadhus Salihin. Katika kitabu Riyadhus Salihin mlango wa mwanzo ni mlango wa nia, unaitwa Babul Ikhlas wa ihdharu niyya fi jamii al-a'mal al-bariza wal khafiya, mlango wa utakasifu wa moyo, mlango wa ikhlas, mlango wa kufanya mambo kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ddin hunafaa wa yuqimu salata wa atu zaka wa dhalika dinul qayyima. Ikhlas ndio dini ya sawasawa. Amali hata iwe ni ndogo, ikifanywa kwa ikhlas itamuhifadhi mfanyaji wa amali hii. Na ikhlas hata malaika haioni wala shetani haioni. Kuna ikhlas alafu kuna istikhlas ndani yake. Ikhlas, kufanya mambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wallahi ni jambo kubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam dhakara lana yauma an Masihi Dajjal. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa khutba kamili, mishipa ikamtoka. Msimuliaji ni Nawas bin Sam'an, anasema wakati anatoa khutba ile, ishtaddat ghadhabuhu, alikuwa mkali, wahmarrat wajhuhu, akawa mwekundu, wa ala sautihi, na sauti ya juu, kaannahu yundhiru ljaish, utafikiri anazungumza na askari wanajeshi. Mwisho alichozungumza akatuambia jambo zito ambalo lilitusawijisha.
Kiumbe anaitwa Masihi Dajjal. Kisha aliposhuka katika mimbari, watu wakamwambia, ya Rasulullah, umetuhofisha na umetuogopea tusikutane na kiumbe Masihi Dajjal. Inaonekana katika mabalaa yatakaokumba umma huu wafuasi wako ni jambo hili, ama ni jambo kubwa. Kisha Mtume akawaambia, rehma na amani ziwe juu lake, ni kweli, lakini kuna kubwa zaidi ambalo na kuogopeni kuliko Masihi Dajjal. Haya, kuna jengine tena? Ambia naam, ambalo hili na kuogopeni kuliko huyo Masihi. Watu washalia, watu washaogopa, watu wanaogopa kila kona, atakuja wapi Masihi? Mpaka Mtume akawatuliza, wa in dakhala wa ana ma'akum fa ana hajijuhu, akija nitapambana naye, msiogope, relax. La an as'ala Allah, na nitafanya dua maalumu, wallahu khalifatul mu'minina yawmaidhin, Mungu atakusaidieni. Lakini kuna kubwa zaidi ya hilo. Akawambia ni lipi? Akawambia fahuwa shirkul khafiya, ni shirki iliyojificha ambayo shirki hii huwezi kuiona. Fahuwa riya, fahuwa sum'a, wa fahuwa al'amalu li ajli nnas, ni kufanya kitu fulani aone, ni kufanya kitu sadaka ile fulani wameniona mimi mtoaji. Na ndio maana siku ya Kiyama atakuja qari akishasema mbele ya Mwenyezi Mungu, mimi hafidhtu kitabak, mimi nimehifadhi Qur'ani yote. Mwenyezi Mungu atamwambia ulihifadhi Qur'ani watu wakuone wewe ni mahiri, na ujira ushalipwa kule duniani, ushasoma, watu wamekuona. Kisha Mtume asema achukuliwe atupwe motoni, kwa sababu alikosa ikhlas. Lakini atakuja ghaniji mwenye pesa zake, asema ya Rabbi ahlaktu mali ana al-laili wa ana an-nahar, nimeteketeza visima msikitini, makapeti, kila kitu mimi natoa. Ambaye ulikuwa unatoa ili watu wakuone mtoaji, na ushalipwa zile sifa, mchukueni mtupeni motoni. Ikhlas ajib sana. Na riaa inavyopita katika matendo yetu huihisi kama vile inavyopita damu, kama vile inavyopita damu katika mishipa, usikii. Kwa hiyo kila mmoja wetu ajitahidi sana amali zake afanye kumridhisha Allah, afanye vitu kama hivi kabisa, dogo mpaka kubwa. Utamkuta mtu akiwa mbele za watu atasoma qiraa kizuri, atasali uzuri, fundi, akiwa peke yake analipua lipua kwa sababu hakuna anayemwona. Kwa hiyo Imamu Nawawi akaona kabla hatujaingia katika jambo ikhlas, tizame Nabii Allah Yusuf, qala qad asma waradatuhu hiya huwa fi baitiha nafsihi wa ghallaqat al-abwaba wa qalat hayta lak qala ma'adha Allah innahu rabbi ahsana mathwaya innahu la yuflihu adh-dhalimun. Walipambana, walitakana, machafu yakataka kupita, lakini Nabii Allah Yusuf hakuweza kufanya kwa sababu ni mtoto wa Yaqub alayhi salam, kwa sababu ni kabila hilo la mitume, kwa sababu kadha, kwa sababu ana elimu, asema walakin min ibadina almukhlasin, kwa sababu ana ikhlas tukamuhifadhi. Kwa hiyo pia chanzo cha kuingia katika maasi ni kukosa ikhlas, lakini mwenye ikhlas zile amali zinamkinga. Allah anasema Allahu yudafi'u alladhina amanu, Mwenyezi Mungu anawakinga waumini wa sawasawa, waumini wale wa sawasawa kwa sababu ya al-ikhlas. Takupa mfano mmoja. Allah anasema wadhkuru fil kitabi Musa innahu kana mukhlasa wa kana rasulan nabiyya. Nabii Musa Alitakaswa, alikuwa na ikhlas. Ukienda Misri kuna kaburi limeandikwa Mushtara al-Qammash min al-Qummash, muuza vitambaa. Ukienda pale katika makaburi ya pale kuna kaburi limeandikwa Mushtara al-Qammash, muuza vitambaa. Huyu ana historia, na wengine wanasema mpaka leo lile kaburi lake linanukia. Huyu muuza vitambaa huyu, wakati anauza vitambaa, hii biashara hii imetaamal na kina mama. Vitambaa jamani. Basi mama mmoja akamwambia, vitambaa unauza huko bwana, letee, ingia ndani, unaogopa nini bwana? Akamwambia, bwana njoo, wewe unauza uuzi? Nauza. Haingia. Akaingia mama yule asema, haya mwaga nione, ngoja arudishie mlango wangu mimi. Alipofika kati ya kipete akamwambia, sasa bwana, ujue Bani Israeli wako na vituko, sina haja ya vitambaa, haitalak, njoo tufanye machafu na kutaka wewe. Yule bwana akasema kwa ikhlas, maadhallah, najikinga kwa Mwenyezi Mungu, hakuna anayetuona, lakini Mwenyezi Mungu anatuona, sithubutu kufanya kitendo hichi. Ambia utafanya tu. Ambia siwezi kufanya, hata ufanye nini. Akaambia sasa kama huwezi kufanya, napiga kelele humu ndani kama unanibaka. Na hapo ni mjini hapo, watu waje kuchome moto wakuue. Nianze kupiga kelele sasa hivi, umeingia kuniuzia vitambaa, unaanza kunibaka saa hizi tena, angalia ushaanza kunishika. Ehe, yule bwana akaogopa, akamwambia basi haina neno, haina neno. Hata mimi nilikuwa nakutingisha, wapi nitawezaje kung'amua kesi kama hii? Mimi na wewe kwa kukosa ikhlas. Sasa Mungu mwenyewe anaona mazingira haya. Akamwambia nataka nifanye istidadat, nioneshe toilet ni wapi, nikajiandae tufanye yetu. Hiyo nimezunguka mtaani jasho, mikojo imetubana. Ambia ingia pale washroom pale. Ile bana alipoingia kule chooni akafanya kitu kikubwa sana. Asema ya Rabbi, kwa ikhlasi yangu mimi nafanya mambo si kumpendezesha mtu, kukuridhisha wewe, ndio ikhlas. Sasa nitafanya kitendo cha makosa kwa sababu kukuridhisha wewe na kuomba unisamehe kwa kosa hili nitakalolifanya, lakini siwezi kufanya uchafu wa zinaa kwa sababu azina jarima yahtazu arshu rahman, zinaa inatingisha arshi, siwezi kufanya kitu hicho. Nini unafanya? Nakosa tahara. Nisaukum harthun lakum fatu harthakum, wake zenu ni konde zenu. Sehemu nyingine, waendeni wake zenu haithu amarakumullahu inna Allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbu almutatahhirin, Mungu anapenda watu wa tahara. Akasema nakosa tahara, basi yule bwana akajisaidia haja yake, akajipaka mwili mzima wote, akajichafua. Akaja kwa bibi yule akaambia, tayari niko tayari, njoo ufanye starehe na mimi. Ambia, kumbe huyu chizi hayuko sawa, usikanyage kapeti yangu, fungua utoke babangu, naomba uondoke. Ambia, usinifukuze, njoo bwana. Ambia, mjinga mmoja huyu, toka, harufu mbaya kama hii. Yule bwana akaondoka. Angalia ikhlasi hii. Akaenda zake, alipofika sema alhamdulillah, akaoga. Wanasema ulama, tokea siku hiyo aoge, Mwenyezi Mungu ndo akamtia uturi wa maisha. Akitokea kule bombomo unasikia miski, jasho yake ikawa inanukia, utafikiri ni jasho ya Mtume Muhammad. Umeona amali za ikhlasi zinavyolipa? Ikhlasi. Kuna aya ndani ya Qur'ani inasema hivi, Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaib Wa yuqimuna as-sala wa mimma razaqnahum yunfikun. Hiyo aya hii ina tafsiri mbili. Alladhina yu'minuna bilghaib, tafsiri ya awali kama sijakosea, wale wanaoamini mambo ya ghaib, mughaibat, alhashru, kufufuliwa, alqabru, kaburi, aljanna, pepo, alfirdaus, sair, moto, malaika, suali almalakaini, wanaamini ghaib. Lakini wengine wakafasiri kwamba maana yake mtu akiwa mbele ya watu ana hofu ya Mwenyezi Mungu, hata akiwa uko kichakani ana hofu ya Mwenyezi Mungu, ni sehemu ya ikhlas. Sio mbele za watu uko vingine, ukiwa peke yako uko vingine. Tuendelee na maudhui yetu. Baada ya kupita hapo kwenye ikhlas, Sheikh mlango wa pili kama sijakosea na kusahau, akaweka babu tauba, ujubi tauba. Binadamu au binadamu ni kufanya makosa, Na mbora wa kukosea tawabin ni yule anayerudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima tutubie Waislamu, madhambi tunafanya sisi na ni wajibu wetu kutubia. Umemkosa mtu, mtake radhi. Mtu huonekana ni mtwana, yuko duni, akimwambia mtu samahani. Mtu anayependa kuomba radhi huyu ana tawadhu. Na wewe pia kubali msamaha. Kuumizana kupo, wewe tuwe tunaombana radhi, kwa sababu tusiwekeane mafundo. Watu wa peponi sio sifa yao. Kwa hiyo tutubie baina yetu, tutubiane, tusameheane wenyewe, takane radhi, lakini pia na makosa tuliomuasi Mwenyezi Mungu, fagio lake ni toba, tena taubatan nasuha. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Waumini tubieni toba ya kikweli kweli, na toba ya kikweli kweli ni kuto kuyarejea ile maasi. Na watu wote watubie, lakini kuna watu hawatubii, eti wanasubiri uzee. Huna muamala huo na Mungu. Siku hizi watu wote wanaondoka tu. Mlango wake wa tatu akazungumzia babu sabru, na hii babu sabru ndo maudhui yetu ya leo tutakayoidonoa donoa insha Allah. Subira mabwana, subira ni tamu kuliko hata asali. Asabru dhiyaun, lakini ni chungu, shubiri imesingiziwa. Mmoja aliulizwa, ma huwa sabru, kwani subira nini? Asema asabru ka an takula almirara bighairi taabus, subira ni kama vile kunywa kitu kichungu kama shubiri bila kukunja uso. Subira haina mwisho, na subira ziko za aina kuu tatu. Subira ziko za aina kuu tatu. Subira ya mwanzo fi taati llah, ni subira katika kumtii Mwenyezi Mungu. Mambo ya taa ya Mungu yanahitaji subira. Watu wengi wameshindwa kuacha biashara zao kuja kuswali dakika 5, shauri ya subira tu. Ramadhani watu zinawashinda kwa sababu ya subira tu. Hizi sala za alfajiri hizi, kuacha usingizi, subira, na mambo mengi, kutoa ihsan. Kwa hiyo wote nyinyi, fabashiri sabirin, mbashiriwe mna subira nyie. Sheikh Shabani ana subira, Sheikh Mkauja ana subira, mzee Nanili ana subira, mzee Mtawa ana subira, kwa sababu mpaka leo ni watenda ibada. Lakini pia tuna subira kuvaa vilemba kama hivi ni subira. Haya mambo ya Waarabu, sisi sio Waarabu, sawa eh? Kujipiga makanzu au mnasemaje jamanini? Haya, we mbongo na mavazi kama haya, vazi zetu zenyewe mishemishe, ukikimbia mara ishakutia mtama, si ndio hivyo eh? Tuna subira kufuga ndevu, mnaonaje? Taka uchunge yoo, mara nyingine uachie, mara nyingine naambia mtoto mdogo unajizeesha saa hizi mchafu, eti mchafu umeweka ndevu. Hii yote ni subira hii.
Sala tano, hii ni subira. Kusoma dini ni subira. Ndio maana wengine hawana elimu kwa sababu subira. Subira, kukaa hapa msikitini kuisubiria sala nyingine, hii ni subira katika taa ya Mungu na ina malipo makubwa sana, na tutayaona leo. Subira. Kwa hiyo subira ya mwanzo fi taatillah, katika kumtii Mwenyezi Mungu. Subira namba mbili, intidhari alfaraj. Sasa ushapatwa na mtihani, nakwambia mwelekee Mwenyezi Mungu, muombe Mungu. Sasa ukishaomba ile dua usiwe na nongwa, mbona naomba sana hayaji? Kusubiri sasa faraja. Inshallah tushachinja mnyama, tumetoa sadaka, inshallah wamekuja kina Sheikh Mkauja, tumetia dua hapa nyumbani, nyumba yetu ina matatizo. Sasa tunasubiri faraja kutoka kwa Mwenyezi Mungu, pale nitakiwa subira. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban. Mijana tu nimeomba mpaka leo sijapata hela ya kodi, itakiwa pia uwe na subira. Sasa namsubiri Mwenyezi Mungu anipe. Kusubiri faraja ni sehemu ya subira. Wengi subira hii tunaishindwa kusubiri, umeshindwa, unamkufuru Mwenyezi Mungu kwa mganga, unamshirikisha Mwenyezi Mungu kupigiwa ramli, una haraka. Mtume anasema rehma na amani juu lake, at-taanni min Allah, upole ni system ya Mwenyezi Mungu, unatokamana na Mwenyezi Mungu. Wal ajalatu min ash-shaytani, pupa haraka haraka za shetani. Kaa kwenye serikali ya Mwenyezi Mungu, kuwa na subira, na maisha yenyewe ni ya mpito tu. Jambo la tatu, ili ndo mtihani hasa, ili linahitaji subira, kufunga breki katika kumuasi Mwenyezi Mungu. Ukiwa huna breki ya maasi, huna subira. Mlevi hana subira, mzinifu hana subira, mla kamari hana subira, mla mali ya mayatima hana subira, anaiba hela za msikiti hana subira, anayewadhulumu waumini hana subira, anayefanya liwadhi hana subira. Yani subira yako ya kisoda, ndio maana macho juu juu. Subira ya kisoda. Ukipita niombeni dua bwana, tayari ushampiga mtu mimba huko tayari mtaani. Mashe, tuombeane, dua zenu zinahitajika. Umetarkib katika maasi, umekosa subira, huna subira. Na kwa sababu umekosa subira, amali yako ni ya shetani, moto unakusubiri. Na kwa sababu umekosa subira, maneno mafupi, hauko pamoja na Allah. Allah anasema inna Allaha, nuni ya taukidi, ma'a sabirin, yuko pamoja na wasubirifu tu. Usoswali huna subira, uko pamoja na Allah, upo pamoja na shetani. Usokuwa na subira na smile kusubiri faraja ya Mwenyezi Mungu mpaka ukachupa mipaka, wewe upo pamoja na shetani, upo pamoja na Mwenyezi Mungu. Wewe unayemwasi Mungu kila leo una dhambi mpya, ndugu yangu, huna subira, huko pamoja na Mwenyezi Mungu. As-sabru dhiyaun, kusubiri Mtume asema ni mwangaza. Na wallahi nikuambieni mabwana, mambo mengi tunayaharibu kwa kukosa subira. Hata ukigombana na mtu, ukigombana na mkeo, hasira zikaja, Ibilisi anakupampu, mtie kofi, mpe talaka yake, msukume teke. Shetani anakuponza ukose subira. Sasa Muislamu ukiona hata mambo haya yametibuka ndani ya familia, haya kinachotakiwa kwa sababu shetani anasema walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa lam yakun minas sajidin qala ma manaka alla tasjud idha amartuka qala ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Mimi nimeumbwa kwa moto, Ibilisi ameumbwa kwa jekejeke la moto. Kwa hiyo Ukiwa na hasira anakuja kukutia joto, unapanda. Unajua unasema usizingue, nitakumaliza sasa hivi, mpaka unang'ata meno, nitakushindilia ngumi, na afu mjamzito yule, na pengine ukapeleka panchi pale ti, ukapeleka teke pale ti. Akishaona tu umeharibikiwa, Ibilisi anakaa mbali na wewe, asema inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbal alamin. Usinihusishe, usiseme ni shetani, mimi niko mbali na wewe, tena mimi namuogopa Mwenyezi Mungu mlezi wa viumbe. Nikwambieni, shetani haji wakati wa furaha, mmeelewana? Haji siku zote, anakuja sehemu ya matatizo. Tena hii ni idea nakupa, ukiona sehemu kuna tatizo, kaa mbali, shetani yuko pale. Ukiona gari inaenda vizuri, haina shida, shetani hayupo. Ikitokea ajali tu kishafika, sogea, weka mbali. Haji wakati wa raha Ibilisi, anakuja wakati wa matatizo, kwa sababu anatushakia sisi matatizo. Mke wako mnaishi vizuri, kukitokea tu sintofahamu, mmepishana Kiswahili, ujue Ibilisi kashakuja. Na ukimwona mwenzio anabatwa, anabwata, ujue shetani kamvaa. Yaani muone shetani yule. Jana hii stendi hii ya kamera, hii stendi ya kamera, angalia, la haula wala quwwata. Hii stendi ya kamera hii, jana tulirekodi bila stendi hii ya kamera. Wakati wa mwisho, saa sufuru, time ya mwisho, taka twende hapo Masjid Takwa kwa Sheikh Muhammad, basi stendi haionekani. Mmoja akaniambia ndani ya gari, shetani katuibia stendi yetu. Ametuibia kweli, ili mradi tulaumiane, tukasirikiane, basi kila mmoja kesha isahau msikitini, ishachukuliwa, huyu kaipeleka wapi? Tukatafuta, alimradi tu wakati wa mwisho. Muda wote tumekaa, kwa nini tusikumbuke kuitafuta stendi? Dakika ya mwisho ndo shetani kaja pale kavuruga. Lakini akasema huyu shetani tutakwenda. Alafu baadaye kipindi kimepita, stendi imeonekana pale pale ilipowekwa. Aliiba shetani stendi yetu, mwizi mkubwa yule Ibilisi. Ibilisi anaweza akaiba remote ndani ili umtie mtoto makofi tu. Iko wapi remote? Ilikuwepo hapa, iko wapi? Mimi sijachukua, umechukua wewe. Pa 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 pa. Tayari ukishamaliza ugomvi unaikuta, kumbe nilisahau niliweka mwenyewe hapa. Aliiba Ibilisi. Kwa hiyo Ibilisi haji wakati wa raha, anakuja wakati wa matatizo, na anapenda kutuponza. Nitakupa kisa kimoja Sheikh. Kuna bwana mmoja alienda darasani. Alipoenda darasani akaenda kumshtakia shekhe lake. Alienda kufanyiwa dua. Alienda kufanyiwa dua. Shekhe akamwambia, unataka nini? Akamwambia, mimi bwana, mambo yangu hayaendi, nagombana gombana na watu, tunaachana achana, na wa mke wa kumi huyu, sielewi elewi, kila watu wananichukia. Shekhe akamwambia, wewe tatizo lako ni dogo sana, subira. Shie mtu ananikera, ambia lakini nitakuombea dua inshallah, afu nitakupana nasaha. Aya, dua yako, bismillah, kul huwallahu al-Fatiha, toa sadaka. Kampa sadaka yake, akaambia hizi aya hizi, inna Allaha ma'a sabirin, ndio wewe uradi wako kila saa usisome. Alafu na leo nakuambia jitahidi kuwa na subira. Ukiwa na subira mambo yako yote yatanyoka hivi. Likija jambo, neno au tendo, usilipokee jumla jumla, liweke mikononi, toa nafasi ya upeo wa kufikiria, baadaye toa maamuzi. Utatoa maamuzi mazuri, usiwe na haraka, uwe na subira. Tena anamwambiaje? Hakuna jambo lolote ambalo hutaki kufanya subira, lolote lile fanya subira. Akaambia shekhe, kuanzia leo mimi mina sabirin. Umemwona Nabii Allah Ayubu, Allah anasemaje? Inna wajadnahu sabira ni'mal abd.
Tumemkuta na subira, lakini kabla ya hapo kuna manabii wawili. Tizama Nabii Allah Ismail. Jamani, kila mkimzungumza Nabii Ismail mnajua status yake ni nini? Subira. Ya bunayya in anni ara fil manami anni adhbahuk fanzur madha tara, mwanangu na amri ya kukuchinja. Angalia haya maneno, afu angalia alichojibu. Akasema mimi nataka nikuchinje, unasemaje? Alafu mtoto mwenyewe miaka 9, ya abati fa'al bima tu'mar, fanya ulivyoamrishwa. Alafu hajasema, hakusema wa ana sabiran, hakusema hivi, satajiduni insha Allahu minas sabirin. Angalia maneno mazuri. Nabii Allahi Khadhiri alimwambia Nabii Musa, wewe nitaka uandamane na mimi nikupe elimu, utaweza? Nabii Musa asema satajiduni insha Allahu sabira wala asi laka amra, utanikuta mimi sabiran, natisha katika subira. Na mtu akijisifusifu na jambo hana mimi nitakuwa na subira. Na subira ili alikuwa nayo ilimshinda. Manake akamwambia, sasa wewe unaniambia utakuwa na subira, unajua nitakufundisha nini? Akamwambia mimi nitakuwa na subira bwana. Ambia basi kama ndio hivyo, fala tasalni an shay'in, usiniulize nitakachokifanya mpaka nikuambie mwenyewe, sawa? Ambia haya, twende. Wakaenda, walipofika pahala, sawa wakaenda kwenye boti. Walipofika katikati ya chombo, Nabii Khadhiri akaanza kutoboa toboa lile boti. Nabii Musa akasema subira, ambia unataka watu wafe au una mpango gani? Maana mimi sikuelewi Sheikh, huoni kama hii ni hatari? Unafanya hivi litughrika ahlaha, utaka watu wafe, utaka tufe maji sisi. Khadhiri ambia alama qul laka lam tastati ma'iya sabra, si nilikwambia huna subra. Unajua alisemaje? Nasitu, nilisahau. Wakafika sehemu pengine, akatokea mtoto akawasalimia. Sayyidina Khadhiri akamchinja yule mtoto mdogo. Aili Nabii Musa hajasahau, kapaniki. Akatalta nafsan zakia, unaua mtu we muuaji. Akaambia simekwambia huna subira, hadha firaqu baini wa bainak. Mambo mengi, lakini basi tuachane, nenda zako na nitakupa tafsiri yake. Alimwambia Sayyidina Khadhiri, satajiduni insha Allahu sabiran wala asi laka, nitakuwa na subira. Nabii Ismaili yeye anasema satajiduni insha Allahu, hakusema sabiran, satajiduni insha Allahu minas sabirin, ay minal mutahammalin. Hakujisifu, akasema mimi utanikuta miongoni mwa wasubirifu, na wenye subira ni wengi, sio mimi peke yangu. Angalia maneno haya, ni wengi, sio mimi peke yangu. Na aliufaulu mtihani. Sasa huyu bwana akaambiwa wewe uwe na subira. Akasema sawa, nishakuelewa shekhe, kwa hiyo nikiwa na subira mambo yangu supambia utogombana na wateja. Akarudi nyumbani kwake. Siku ile alitaka akalale kwa shekhe lake, lakini kamaliza darsa mapema na dua mapema, akawa anarudi nyumbani sasa. Ila anarudi hamadi kuingia ndani mwake chumbani kwake pale anapolala mke wake, akakuta mke wake na mwanaume wamejifunika shuka moja, wamelala tena wamekumbatiana, tena virago vimewekwa kule, nguo, kitenge na nini. Hapa maji yashapasuka, hapa nshaibiwa tena hapa. Kuingia ndani anakuta hali ile, anakuta hali ile. Mke wangu nimemwambia naenda kutafuta tiba kwa shekhe, inshallah kwa sababu ni mbali nitarudi kesho. Usiku wa leo kaingiza bwana ndani ya nyumba yangu, ndani ya kitanda changu. Akasema shekhe kanifundisha somo niwe na subira, lakini kwa hapa siwezi. Subira yenyewe ina mwisho, kwa hapa siwezi. Unaweza nini?
Ibilisi akawa anamwambia kachukue shoka, pasua kichwa chao, ua, hayavumiliki haya magumu, potelea mbali yatakayokuwa baadaye. Huyu bwana akaanza kuhamasika, umeona, akaenda kuchukua panga. Lile panga akaona ili aliui mara moja, akakumbuka jikoni kuna shoka. Kufika jikoni kuchukua shoka lile, pembeni anamuona mtu kalala pale. Huyu nani tena? Kufungua ile pazia, ile shuka aliyojifunika, anamkuta ni mke wake kalala. Ha! Kashtuka, ambia vipi? Mbona umelala hapa? Na kule chumbani kwangu amelala nani? Ambia kwani unataka kufanya nini? Mimi nilikuwa najua umelala na mwanaume, na ili shoka ndo nilikuwa nakuja kukukateni kukuueni pale pale. Akaambia mme wangu, wallahi ungemuua baba yako na mama yako. Wamekuja kutoka kijijini, wameingia usiku, nikawaona kuwakirimu niwapishe chumbani kwetu. So nyumba yetu fupi, dhiki, mimi nilale jikoni huku. Leo we ungekuwa yatima kwa sababu huna subira. Bwana, subira yavuta kheri. Na watu wote walioachana subira tu, hamna chengine. Watu wengi walioachishwa kazi subira tu, hakuna kitu chengine. Lakini kila mvumilivu hula mbivu. Angalia, mtu mmoja alikosa subira akamtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Marra ala qabrin, alipita sehemu kuna kaburi, akamuona mwanamke analia, lisabiyin laha, anamlilia mtoto wake kafa. Sasa yule mama uliaji wake, mtoto wangu ndo ashamweza, anagaragara kwenye lile kaburi, analia kupitiliza. Mtume wa Mwenyezi Mungu akamwambia sallallahu alaihi wasallam, ittaqillaha wasbiri. Angalia maneno haya, ittaqillaha wasbiri. Mama, muogope Mungu, unavyofanya hapo si sawa, alafu kuwa mvumilivu, kuwa na subira, ni mitihani tu. Unajua yule mama alisemaje? Ilaika anni, wachana na mimi. Anasema wala mtaarifu, hakumjua kama ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwisho wa ubaya aibu. Mwisho wa ubaya aibu. Pale markazi pale kuna mtu alikuja akawa anatoa maneno makali siku moja. Tokeni bwana mashekhe. Alipokuja mbio mbio kuja akanikuta, Sheikh Othman, pole pole, kumbe na wewe upo. Huyo kazugazuga akaondoka. Hata kama si Sheikh Othman ndio uje wapokee watu namna hii ndani ya nyumba ya Mungu. Yupo ustadhi mmoja ni rafiki yangu, alinitia kibao hicho sisahau. Nilikuwa nimekaa na wanafunzi usiku, nikawa na pastori za taalimu, lakini walikuwa wakiniuliza sana mambo ya visa, watu wa kale katika mambo ya dini hapo hapo markazi. Sasa ustadhi yule subira yake ndogo, hata mwanafunzi mhoji kwanza. Alivyokuja pale wale wajinga mpaka sasa hivi hawajalala, kaja kavamia makofi makofi, na mimi nikasikia kibao cha mgongo pa, nikasema la hawla wala quwwata. Ngabe ustazi unaua, unaua. Sheikh Usman, astaghfirullah alazim wa atubu ilaik. Una subira bwana, tutaumizana. Tutaumizana. Ningepaniki naye ningemrejesha. Akanichanganya na wanafunzi na mwili wangu mwenyewe mdogo mdogo, akantia mbata ya maana subira. Subira Sheikh. Mwanamke akamwambia Mtume, achana na mimi, wala mtaarifuhu, hakumjua. Watu wakaambia innahu nabii, ndugu yangu umeukwaa mkenge, huyu ni mtume wa Allah. Ndo akaenda nyumbani, akaenda kumwomba Mtume samahani. Mtume ambia inna sabru as-sabru inda sudmatil ula, subira itakiwa iwe katika lile jambo la mwanzo, sio ushapiga mtu ushafanya hivi kisha baadaye ndo unasema Nimeamua sasa kufanya subira, nitafanya nini? Mara nyingine kupiga sio suluhisho. Kwa hiyo Waislamu anayetaka kufaidi maisha haya ili maisha yake yaende vizuri, aweke subira mbele, kwa sababu siku ya Jumanne, unaona msikiti wetu darsa yake ni Jumanne, na kila siku Mwenyezi Mungu kaumba mambo ya dunia. Hii siku ya Jumanne mpaka watu wanaita siku ya wachawi. Hii siku Allah Subhanahu wa Ta'ala aliumba vitu vinavyochukiza tu, haikuumbwa mbingu wala milango. Yani siku ya Jumanne yaliumbwa madeni, ziliumbwa talaka, uliumbwa ugomvi, iliumbwa nyongo, iliumbwa kila kitu ambacho kinakuamsha mori ili uweke subira ukaingie peponi. Hasira zina faida yake, kwa sababu atakayezuia hasira pepo inamsubiri. Allah anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin. Watu wakimbilie rehma za Mungu, maghfira, wapate pepo upana mbingu na ardhi. Uiddat lilmuttaqin, special kwa ajili ya wacha Mungu. Alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharrai wal kadhimina al-ghaidha, wanaotoa hali zote lakini wanaozuia hasira. Walafina anin nas, wanasamehe watu. Wallahu yuhibbul muhsinin. Mungu anapenda watu wema. Kwa hiyo miongoni mwa watu wema ni watu wenye subira. Subira na uvumilivu. Amir al-Mu'minin Umar anasema sisi tuna vipando viwili, tuna farasi wawili. Kipando cha kushukuru, ukipata neema unamshukuru Mungu, humkufuru. Ukiwa kwenye balaa na mitihani unakuwa na uvumilivu, unasubiri. Kuna baadhi ya watu hawaswali mpaka wapate hela, na kuna wengine wakipata hela hawaswali. Sasa nitaswalia nini mimi nishapata hela? Akipata anakufuru. Lakini kuna wengine kabisa haji kuswali kwa sababu hana pesa, hafungi kwa sababu hajala daku. Hii yote ni kukosa subira. Na kuna watu kila siku wanaichukia kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu kaniumba, ananitesa, ndo wakati wa jioni huu, maisha haya mpaka lini? Hata kibaskeli sina. Unajua maana ya takwa jamani? Ili mtu awe mcha Mungu lazima awe na mambo manne. Suila Ali ni taqwa. Sayyidina Ali aliulizwa ucha Mungu, akasema ili mtu awe mcha Mungu, ucha Mungu na mambo manne. La mwanzo hiya alkhawfu min aljalil, uwe na tabia ya kumwogopa Allah. Na Waislamu kuna faida kumwogopa Mungu. Yoyote mwenye kumwogopa Mungu, Allah anampa amani, viumbe wote wanamuogopa. Ukiwa na hofu ya Allah, kila kitu kina hofu na we, hata dola. Allah anasema makafiri wanatuogopa sisi kuliko wanavyomwogopa Allah. Lakini kama huna hofu ya Mungu, una hofu ya wachawi, una hofu ya washirikina, una hofu ya vitu vya ajabu ajabu, hapa hakuna hofu ya Mungu, Mwenyezi Mungu atakutisha na kila kitu. Umekuja kuswali tu, mzee fulani akikuangalia hivi ambia, sijui kama leo tutalala leo, yule mzee mbaya. We kila siku unadhukuru watu tu wabaya, kaniangalia hivi hivi mara tatu. Na kuna watu wanaashumu wakiwaona wazee msikitini wanahisi wana majini, wachawi. Sema shekhe bwana, watu wananiangalia kwa ubaya. Mwanaume mzima hajiamini, anatetemeka, ana hofu hofu. Ambia wewe usitoke, subiri kwanza, anaogopa ogopa, kwa sababu amekosa hofu ya nani? Hofu ya Allah. Anayemwogopa Mwenyezi Mungu, Allah anamuondoshea hofu ya makhluku, anamuondoshea hofu ya viumbe, kwa sababu anamuogopa Allah. Angalia, kuna bwana mmoja alikuwa na hofu ya Mungu, akawa anasali usiku mpaka wakawa anampa jina Mwamka Usiku. Siku hiyo mtu mmoja akawa anamchunguza, kweli huyu bwana anasali usiku? Yale yale ya ikhlas tuliyoyasema. Kasubiri watu wote walale, alivyoona watu wamelala, katoka msikitini kaenda nje, akatafuta kichaka kalimalima, akatawadha, akaanza kuswali. Kumbe kuna mtu anamchunguza, kijana katika kabila la Adi Maka.
Alivyomuona anasali anasema fafataha bibaqara wa Ali Imrani wa Nisa. Watu wanamuiga Mtume jamanini, kasoma suratu Bakara nzima, Ali Imrani nzima, suratu Nisa nzima. Asema hachoki, yuko hapa tu. Asema wakati namtizama akawa anakuja simba. Yule mchunguzaji kapanda juu ya mti. Akasema sasa mswahilina kishaliwa, lakini watu wana hofu ya Mungu. Asema yule bwana hajatetereka, katulia. Na kati mimi na wewe tunasali, yule mende tu kaja kukutambaa hivyo, subhanallah nini, basi kisha haribia sala yangu. Kisha haribia sala yangu huyu. Siku hizo sisi tulisafiri kwenda Singida siku 40. Basi tukafikia msikiti umejaa majani na sehemu tunaenda kuchota maji kuna vichaka. Basi stori za nyoka zikawa nyingi nyingi. Mtu mmoja asema, da, mashehe muwe makini, wallahi Allah kanihifadhi. Nilipofika pale bwana nitaka kuteleza nikakanyaga jani, si nikamkanyaga nyoka kanivingira kidogo anigonge. Mwingine asema mimi nimemkuta kwa kisima, msiwe mnaoga kule. Mwingine anasema jana tumeua hapa mlangoni, alikuwa anataka kuingia msikitini na sisi ndio tunalala chini. Sasa zile stori zimenoga za nyoka. Kule tunatumia kibatali. Mzee mmoja akapita kuswalisha, yuko pamoja na sisi katika kundi. Adhana inshallah.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح.
Basi katika hali ile akapita kusalisha, basi alitambaliwa na mende tu, akajua ni nyoka, akapiga makelele mengi sana na mpaka sala yenyewe ikaharibika. Kwa hiyo subira. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu anamweleza mwenzie, ala uriki mraati aljanna, njoo nikuoneshe mwanamke wa peponi. Hiya mraati sauda, ni bibi mmoja mweusi. Atati nabii wa hiya usra, alimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye mwenyewe akawa na maradhi ya kifafa. Akamwambia, ya Rasulullah, niombee dua, inni usra wa inni atakashuf fad'u Allah ta'ala liya alla atakashaf, mimi nina kifafa na nikidondoka nakaa vibaya, niombee Mungu hii hali iniondoke. Maradhi ya kifafa mnajua ni maradhi mabaya, na Mwenyezi Mungu nasi atunusuru.
Yule mcha Mungu na yule mdadisi
Cha Mungu huyo
ndio anakuwa na swali na yule alipanda juu ya mti.
au kitamam. Yule mcha Mungu, simba alikuja akamtizama. Basi wanasema yule bwana akasema, simba alipofika kakaa pembeni anamtizama. Alipomtizama yule bwana akasema, sabaha lillahi ma fi samawati. Huyu simba atakuwa anamsubiri huyu akirukuu, anamtafuna shingo yake. Kaona amerukuu hajamtafuna, akasema viumbe vinajua, vinamsabihi Allah, vinajua anafanya ibada ya Allah, anasubiria akitoa salamu tu kisha kwa chakula chake. Anasema yule bwana anasali akatoa salamu, falamma nsarafu, ayomaliza kutoka kwenye msala, yeye ndo kamfuata simba, akamwambia maneno ma sami'tu, hata sijasikia. Kisha simba akaamka akatingisha mkia akaondoka zake, kana kwamba wamekuja kusalimiana. Anasema nikaporomoka kwenye mti, shekhe njoo, ambia kuna mtu hapa bwana. Ambia mimi sitaki mengi, nataka uniambie tu ulimwambia nini simba, basi uniambie tu ulimwambia nini. Akaambia nimwambie nini? Mimi nilimfuata simba nikamwambia, ikiwa Allah, angalia subira hii, ameandika riziki yako ipo kwangu, basi nile umalize, mbona unapoteza time yake, kula basi. Lakini kama riziki yako haipo kwangu leo, ondoka, nafanya adhkari zangu na nyiradi, usipotezee time. Ujue wacha Mungu wana macho ambayo ni ya aina nyingine, wanaona kwa macho ya aina nyingine kabisa. Lakini pointi, anayemwogopa Allah, Allah anamuondoshea hofu ya makhluku wote, hatishiwi nyau. Lakini asiokuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu, kila kitu kitamtia hofu, mpaka atapata maradhi ya wasiwasi. Mapepo yatamtia hofu, majini yatamtia hofu, sijui madeni yatamtia hofu, raia watamtia hofu, wachawi watamtia hofu. Kwa sababu ya nini? Amekosa hofu. Kwa hiyo Sayyidina Ali asema jambo la mwanzo, hiya alkhawf min aljalil, takiwa mtu awe na hofu na Mwenyezi Mungu. Jambo la pili, ili awe mcha Mungu, wal amalu bitanzil, kila anachokifanya Qur'ani imesema nini, Mtume sallallahu alaihi wasallam kaelekeza vipi. La tatu ndo la subra, asema wal qanaa au waridha bil qalil. Na hapa panahitaji subra kubwa, kuridhika na hicho hicho kichache ambacho Allah amekupa. Subra katika vipato vyetu, wallahi hatuna, ndo maana tunaiba, tuna riski maisha. Unaona kama unachelewa, unapasua pahala, unaiba, unaaminiwa, unakuwa na khiana, unakuwa mwizi. Dukani umeiba, kiwekwa pale bablishi unakula, mara unajipimia unga unaondoka nao kimya kimya. Si mwaminifu. Hii sababu ni kukosa subira.
Na uchamungu, sifa ya uchamungu wa ridha bil qalil. Mwisho unaingia katika matatizo makubwa sababu ya wizi. Wizi ni mbaya sana. Yule pale mjombangu yule Omari anasimulia story, pahala watu wanafanya kazi, vijana anapewa mshahara, mmoja kaongeza tamaa kaiba, watu wakamfanyia vibaya tena, wahuni tena waibie, wahuni si watu wazuri, wakamfanyia unyama huo kwa sababu ya tamaa, tamaa mbaya. Na la mwisho la uchamungu, walistidadi liyaumi rahil, maandalizi, safari inakuja ya kuelekea kaburini. Uchamungu kila siku liandae kaburi lako kama unaingia leo. Alkayisu man bana kabrahu qabla an yadkhula, mwenye akili anayeandaa kaburi kabla hajaingia. Wallahi leo nimechelewa kuja darsa, nilikuwa nikimpa nasaha mmoja wa wake zangu. Miongoni mwa maneno nilikuwa nataja kaburi, nilikuwa namwambia hizi dhiki, hizi shida zina mwisho wake, tuandae kaburi. Nilikuwa nikimwambia hivi, nikamwambia tokea asubuhi mpaka sasa hivi umeandaa kaburi yako kiasi gani? Hapa duniani hatujafika, isikughuri dunia, andaa kaburi. Ukiandaa kaburi itakuwa ni miongoni mwa akiasi, watu wenye akili. Wala ajiz, mtu ambaye ameishiwa, man atba nafsahu hawaha watamanna ala Allahi al-amani, afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa. Hujamuona yule ambaye nafsi yake ndo Mungu wake, matamanio yake. Sasa man atbaa nafsahu hawaha, Mtume asema mtu mjinga ni yule anaisikilizia na kuiendekezea nafsi yake matamanio yake, akafanya anachokitaka, watamanna ala Allahi, na akawa na matumaini, akataraji kwa Mungu atapata usalama. Hakuna usalama yoyote atakayeishi kwa amri hapa, huko ataishi kwa khiari ya nafsi yake. Atakayejiachia akaishi kwa khiari, wallahi kule anaenda kuishi kwa amri, na amri za kule ni adhabu fauka adhabu, kupangiwa design za moto. Wewe ni Hawia, wewe ni Sakar, wewe ni Hutama, wewe ni Jahimu, wewe ni Jahannama, wewe ni kadha. Amri hizo, na huna khiari nafsi. Na yote haya ni subira, asabru watahammul. Kwa hiyo Abdullahi anamwambia mtu sahaba mwenzie, njoo nikuoneshe wanawake wa peponi. Huyu dada amepata kifafa, akamwendea Mtume akamwambia, ya Rasulullah, mimi nina kifafa, niombee nipone. Mtume akamwambia, inshiiti sabarti walakil janna, kama unataka endelea kuwa na subira, angalia subira kwenye maradhi, lakini utapata pepo nitakayokuombea mimi. Wa inshiiti, kama huwezi subira, da'utu Allah an yuwafik, mimi dua ninazo, njoo nikushike kichwa nikupige dua, Mungu akupooze. Mama akamwambia asubiri. Wallahi Mtume, mimi nafanya subira, lakini inni yatakashaf, nakaa uchi sasa, basi niombee tu nisikae uchi. Unajua Mtume alimwambia nini? Basi usijali, usiogope, kifafa hakikujii. Ukitaka kwenda sokoni nenda, ukitaka kwenda kupika nenda, popote hakitokuja, ila ukiingia kwenye ibada ya kuswali, ukifanya ibada zako pale utadondoka pale. Kwa hiyo ukiwa unasali jistiri, kitakuja. Na huyu mama barabarani anazunguka kote, hakimjii kifafa, akienda pale kusali ndio tayari kishadondoka. Sasa utajiuliza sasa, kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam kote huko kamuondoshea, akushindwa kumwombea na hapa, lakini kwa nini asilimalize hili tatizo? Hakutaka kumnyima ujira wa subira, ile maiyatullah, kuwa pamoja na Mungu sababu ya subira, asikose. Umefahamu? Asikose. Ibada ya subira ni ibada kubwa. Wala man ghafara wala man sabara wa ghafara fa inna dhalika min azmi al-umur.
Yale maneno anayosema bwana kuwa na subira, ukiandika ubaoni mepesi, lakini magumu, wallahi magumu. Sawa jamanini, kuyaishi maishani. Kwa hiyo atakayesubiri na akasamehe anapokosewa, hayo mambo watu wote waazimie. Maana kuna watu wana mshipa wa kukasirika mpaka presha inapanda, mpaka homa inamjia. Sasa nikwambieni kitu kimoja kumaliza maneno yangu, kuna hasara zaidi ya 10 kwa mtu ambaye hataki kusamehe watu. Hasara ya mwanzo ya kiimani, asosamehe naye hasamehewi, japo msamaha una masharti. Watu wa sheria anasema huruhusi kusamehe mpaka uwe una uwezo wa kuchukua kisasi. Alafu inda almaqdira. Isije ikawa mtu unamuogopa kwa sababu ni askari atakupiga kwa sababu ana nguvu, kwa hiyo bwana wewe nisamehe, basi yashaisha mimi na wewe bwana. Msamaha hauna ikhlas, utakuwa na question mark. Itakiwa kwamba da bwana mdogo huyu ningemfanyia kitu lakini namsamehe. Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wa Maka wamemfanyia ubaya, kaingia na jeshi la askari 10,000. Mwenye aliwauliza, madha tadhunnuna anni fa'ilun bikum, semeni wenyewe mnahisi nitafanya nini mlivyoning'oa meno watu wabaya, shaja wajha, mmenipasua uso watu wabaya, mmemuua binti yangu Zainabu, mmempiga mkuki ana mimba, watu wabaya, mmechukua mji wangu, mali zangu mmetaifisha, mmeua sahaba zangu, mmeua ami zangu. Madha tadhunnuna anni fa'ilun bikum, semeni Muhammad anafanya nini kwenu leo? Kila mmoja na yake, lakini akasema idhhabu wa antum tulaqa, nendeni zenuni, shakusameheni, msiwaguse jamani, mpaka wakianza kukuchokozeni, lakini wapeni amani. Kwa hiyo msamaha wa mwanzo kabisa, hasara ya kiimani asosamehe asamehewi. Watu wa peponi wanasamehe watu. Ukilala usiku, angalia sahaba mmoja, Mtume alikuwa amekaa na watu kama hivi, akawa anasema jamani, sasa hivi hapa ataingia mtu wa peponi sasa hivi. Akaingia sahaba mmoja, Mtume asema huyu jamaa mtu wa peponi. Alipoondoka kwao, mmoja akamuomba ugeni, bwana, naomba kwako nije kukaa siku mbili. Alikuwa anamchunguza usiku, anaona kalala, amekoroma, hasimami usiku, hana chochote. Asema mbona sasa tumeambiwa mtu wa peponi, sioni kusali. Baadaye akamuuliza, bwana, mimi sina ugeni wowote, nilikuwa nataka tu nijue kwa nini we mtu wa peponi. Unajua alisemaje? Asema mimi silali usiku, sharti niwe na subira ya kuwasamehe watu wote walionikosea. Nanyanyua mikono, ya Rabbi, alionitukana mchana nishamsamehe, alionisengenya nishamsamehe, alionifanye tena. Na mimi nasema kama Othman Michael, ili niwe mtu wa peponi, kila anayesema vibaya namsamehe. Waswahili wanasema jicho kubwa alipitwi na mdudu. Si tunaonekana kwenye mitandao humu tunatukanwa hatari, na wanaotutukana wala si makafiri, Waislamu wenzetu, na hakuna sababu. Juzi niliona comment moja, mtu mmoja asema maudhui inazungumzia uungu. Basi yule mtu akaja kwa comment, sijui acheni utapeli mashekhe nyinyi, sijui nini. Sasa kila mara zote namuona, namfungia comment, ata comment huko. Nikamwambia maneno. Baadaye anashuka anasema, Sheikh Othman, si kwamba sikuheshimu na kupenda kama nini, shehe wangu na kuheshimu kweli kweli, ila unajua na kulingania tu. Nikamwambia kumpenda mtu ni kumuita tapeli. Mtizame Sayyidina Hasan bin Ali, alikuja mtu akamtukana kadha, nakwambia wewe, nakwambia, akamtukana. Kisha akaamka Sayyidina Hasan anaondoka zake. Yule bwana akasema hajasikia nini? Akaja kwa mbele, bwana wewe kadha kadha, anampandisha mori tu, watu wengine wakorofi. Akageuka akaondoka zake. Baadaye akamgusa, kaka, unaona kutukana wewe hauna taarifa. Akamwambia na mimi nakusamehe wewe mjinga. Unajua alimwambiaje? Akamwambia Ama wewe hujui kutukana. Mimi ninayo matusi, nikikutukana sasa hivi unakufa kwa matusi hayo. Sasa naomba uje nikufundishe kutukana, unitukane vizuri. Sasa unasema mashekhe hawatukani. Hawatukani mashekhe, lakini wakiamua kutukana hakuna mfano wao, wanatukana sana. Kwa hiyo jambo la mwanzo binafsi na wasamehe watu, muda umeisha. La pili, kwa haraka, hasara ya kutokusamehe, kinga zako za mwili zinakuwa dhaifu, afya yako inakuwa ina shida. La tatu, ukiwa huwezi kusamehe watu, unakuwa unaadhibika kwa kosa la mtu mwingine. Kakosea fulani, unateseka wewe. Akija tu kuswali msikitini huwezi kusimama naye kwa sababu una kifundo naye. Watalaka jamani, tusameheaneni. Majirani tusameheaneni, watu wa msikiti tusameheaneni. Na kwa sababu mada hii imezungumza kusamehe, hata haya niliyozungumza hapa tusameheaneni. Mkiona kuna neno zuri nimelisema, famina Allah, linatoka kwa Mungu. Ukiona kuna jingine, mbona kama nalengwa lengwa, huo ni udhaifu wangu, niachie mwenyewe. Baada ya kuyasema hayo, wajazakumullahu khairan ala husni ismaikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.